Asanteni sana wababa wa kivita, asanteni sana wanaukuu wa Mwafrika, asanteni sana wote basi ambao mmeendelea kutufuatilia ili kupata taarifa na maarifa ambayo wengi hawayafahamu. Bado sisi tupo huko kijijini na ndugu yangu Raymond moja kwa moja kutoka huko wanakosema United States of America, ama kwa maana kwamba tunasema Marekani. Lakini kifupi ni kwamba bado tunajaribu kuchambua kile ambacho kinaendelea huko ulimwenguni. Kama tunavyosema sisi, amani amani kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake, kama maeneo mengine amani hiyo hakuna. Kwa hiyo ukiangalia kama sema Kongo, bado Wakongomani wanateseka, Wakongomani wanahangaika, M23 bado wapo kazini. Sijui nani anayewatuma M23, lakini pia sijui ni nini kinachosababisha serikali ya Kongo inashindwa kabisa kupambana ama kuwaondoa hawa ambao wanaitwa M23. Zaidi ya watu milioni 7 nchini Kongo hawana sehemu ya kulima, hawana sehemu ya kula, hawana makazi ya kulala na maeneo mengine katika mengine. Lakini kifupi ni kwamba tumlaumu nani? Tumlaumu Felix Tshisekedi au tumlaumu Afrika Mashariki au tuilaumu Umoja wa Afrika ama tuilaumu dunia ama tulaumu Umoja wa Kimataifa au tumlaumu nani pale nchini Kongo au tumlaumu Paul Kagame ambaye ananyoshewa kidole au tuwalaumu akina nani? Lakini kifupi ni kwamba kama alivyozungumza Robert Matibili Constantino Mugabe ya kwamba the problem of Africa must be solved by Africa themselves, kwa maana kwamba lazima tujifunze, we must learn to solve our problems in our own, kama alivyozungumza Paul Kagame akiwa Senegal miaka mitatu minne iliyopita. Kifupi ni kwamba nipo hapa mimi kukusogezea taarifa chache tu kuhusu kile ambacho kinaendelea, kwa sababu dunia ya sasa ni tambara bovu, na kama dunia ni tambara bovu basi haliwezi kuacha kutoboka. Kifupi ni kwamba Mashariki ya Kati huko tunaambiwa kwamba kitendo cha Myahudi cha kuvamia kuua wale maafisa 12 wa Irani tarehe 13 kama sikosei, mwezi huu tarehe 1 mwezi huu wa 4 mwaka 2024, kuwa maafisa wale 12 wa Irani katika ubalozi mdogo ndani ya Damascus. Lakini pia vile tukaona pia vile kwamba Irani na pia kaivamia Israeli kwa kushambulia makombora 300 na wengine walishambulia pia jumla makombora 500. Na pia vile tukaona Israeli baadaye akajaribu kidogo kushambulia Irani kama ni danganya toto hivi kuhadaa ulimwengu. Lakini mwisho wa siku ni kwamba unaambiwa yote na yote yalifanyika ili tu watu wasahau kile ambacho kinaendelea nchini Gaza. Dunia hii haichoki na wala haitachoka kushangaza, kwa sababu dunia hii inaenda vile ambavyo watu wanavyopanga. Wanasema tuliyemtaka wanaomtaka wanampenda, lakini wasiompenda ndio aliyekuja wakasema basi tusiyempenda kaja. Lakini kifupi ni kwamba ukiangalia matukio yote yale ndani ya Israeli mpaka Irani, ile vurugu vurugu hapa na pale, wanapigana kidogo na onjana, biti vitisho, nitakumaliza, nitakumaliza, tukuogope, tunakuogopa. Yote yale kwa ni lengo tu kwamba dunia isahau kile ambacho kinaendelea nchini Gaza. Dunia isahau maumivu yanaendelea nchini Gaza. Yaani ni kuhadaa ulimwengu. Bahati mbaya sana watu hawajasahau kuhusu kile ambacho kinaendelea nchini Gaza. Watu hawajasahau kuhusu maumivu ya watoto ndani ya Gaza. Watu hawajasahau kuhusu mauaji ya kina mama, wazee. Na watu hawajasahau kabisa. Hata hivyo bado dunia hii haiachi kutushangaza, sababu wao kwa wao wameamua kumalizana, wameona njia pekee ya wao ya kuchanganua ama kumaliza changamoto zao basi ni kumalizana. Basi katika ukuu wa Mwafrika atasema acha manyang'au waendelee kumalizana. Ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya, mkulima mananasi ama mchambuzi mkuu ama mwalimu wa wachambuzi kama wengi mnavyoniita. Nipo tu hapa mimi kwa ajili ya kukupa taarifa na maarifa ili wewe uepuke kuishi maisha ya michongo michongo. Nchini Marekani tumeona Marekani watu wameandamana sana, ni wale ambao ni wafuasi ambao wanaitakia mema Palestina wameandamana sana nchini Marekani. Lakini kifupi ni kwamba unaambiwa serikali ya Marekani imekamata watu 1000 mpaka sasa tangu maandamano yaanze ya kuisapoti Palestina, watu 1000 mpaka sasa wameshakamatwa. Unaweza kujiuliza, tunaamini kwamba Marekani ndio nchi ya kidemokrasia duniani, ndio kiranja ya demokrasia duniani. Marekani ndio prefect of democracies or the prefect of democracy duniani kabisa. Lakini leo hii tunaambiwa kwamba Marekani ndio kuna uhuru wa kutosha. Lakini je, kwa nini wafuasi wanaoisapoti Palestina wamekamatwa ndani ya Marekani? Mimi sina mengi na wala sina majibu kujibu, lakini hebu weka mwenyewe kichwani, utangamua mwenyewe. Au kama uko na mwenzako, muulize mwenzako, muulize kwa nini waandamanaji wanaoandamana kuisapoti Palestina wamekamatwa ndani ya Marekani. Lakini ukiachia mbali hilo, tuzungumze kidogo kuhusu upande wa Vladimir Putin, jasusi wa zamani Ramadhani Kadyrov anamtambua Vladimir Putin kama ndo mtakatifu wa vita ama mbaba wa kivita duniani, huyu ni Ramadhani Kadyrov. Lakini pia huko nchini Urusi, Urusi ameendelea kuipiga miji mbalimbali ndani ya Ukraine.
Miji mbalimbali imeendelea kupondwa, imeendelea kupigwa, kupondwa pondwa, yani kama chapati nchini Ukraine. Lakini wengi wanasema kwamba mpaka kufika katikati mwa wiki hii basi huenda maeneo mengi sana ya Ukraine yakawa hayana hali, hawana hamu kabisa, kwa sababu Urusi hajachoka na hajaacha na ameendelea kuishambulia Ukraine mpaka sasa tunavyozungumza. Lakini tunasema kwamba mkojo mdogo mdogo basi ndio unaoloanisha chupi. Lakini kumbuka kwamba Volodymyr Zelensky aliomba ulinzi kutoka Umoja wa Ulaya, aliomba ulinzi kutoka upande wa Marekani, na mwisho wa siku kwa siri sana, kwa kuficha sana, Marekani akamsaidia Zelensky makombora ama mifumo ya ulinzi ya masafa marefu, ambapo kwa mara ya kwanza mwana Zelensky ametumia makombora masafa marefu kwa kushambulia viwanja wa ndege Crimea, kushambulia maeneo tofauti ndani ya Crimea. Lakini kifupi ni kwamba vita ni washirika, bila washirika hauwezi kuingia vitani. Lakini nikikumbuka jambo lingine la msingi ni kwamba majuzi hapo nakumbuka yaligundulika makaburi kama kaburi moja ambao wamezikwa watu 50 ndani ya Gaza. Najiuliza, nani ambaye alizika watu 50 ndani ya kaburi moja? Nani aliyezika watu 50 ndani ya kaburi moja ndani ya Gaza, na ni kwa nini? Tuhuma nyingi zimekwenda kwa Israeli, maana yeye ndio mhusika mkubwa, kwamba Umoja wa Kimataifa pia umeingilia kati, uchunguzi ufanyike, ni nani aliyewaua watu 50 akawazika ndani ya kaburi moja. Na je, tunajuaje kama kuna makaburi mengine ambapo watu wamezikwa ndani ya kaburi moja? Niliwaambia kwamba watu wanaosikia wamekufa, umesikia tumekufa 34,000, sio kweli, wamekufa watu 40,000 ndani ya Gaza, wamekufa watu 40,000 mpaka sasa, na watu zaidi ya 100,000 hao ni majeruhi. Lakini Wizara ya Afya ya Palestina imesema kwamba wamekufa watu 34,000 na wengine 70,000 na ndio majeruhi, ambao wamekufa watu karibia 40,000 mpaka 50,000 ndani ya Gaza pekee, na wengine kama 100,000 hawa ni majeruhi ndani ya Gaza pekee. Basi natamani sana mimi vita vingeisha jana, lakini mimi nani leo natamani sana vita vingeisha jana, wangeacha kumaliza, wangeacha kuua, sababu vita vina ajenda. Marekani anauza silaha, umeelewa maneno. Lakini pia vile tunasema kwamba tangu vita vianze, wale Wahuthi, wazee watoto wa Ali Hassan Houthi kutoka ndani ya Yemen, wale wamesema kwamba wao mpaka sasa wameshambulia meli 106 mpaka sasa. Wameshambulia meli 106 zimeshambuliwa, zingine zimetekwa, zingine zimezamishwa. Yote hiyo ni kuitaka Israeli iache mara moja, iache mara moja kuishambulia Gaza, kuua watoto, kuua wazee, kuua, iache mara moja. Lakini hata hivyo Wahuthi wa Yemen wameendelea kupambana na kuzamisha meli. Wamezamisha meli 106 hivi tunavyozungumza. So, yani katika historia je kusikia kitu kama hicho? Maana ni kwamba Marekani, Ufaransa, Canada, Australia, Italy, ule muunganiko wao ambao walikuwa wameupanga kwa ajili ya kupambana na Wahuthi, maana ni kwamba umefeli au umeshindikana. Siku hizi unaweza ukawa namba 1 lakini ukawa mjinga, lakini unaweza ukawa namba 3 ukawa mtu mwenye akili sana. Kifupi kwamba Marekani sasa anakuwa ana vita vingi, ana vita maeneo mengi sana Marekani, na vita ndio mara nyingi vinasababisha mataifa mengi sana kushuka ama kuporomoka kiuchumi, na mwisho wa siku kwa mwisho wakati ulikuwa wa kwanza. Ukijiuliza kwa maana mpaka sasa hivi kuna vita magharibi, mashariki mwa Ulaya, kuna vita mashariki ya kati, kuna vita mashariki mwa Afrika, kuna vita mashariki mwa Kongo, kuna vita Afrika Magharibi, kuna vita maeneo mbalimbali duniani. Vita vyote hivyo Marekani anahusika kwa ujumla. Je, Marekani ataweza kujigawa? Ataweza? Juzi ametenga bilioni 95 ambayo ni dola za Kimarekani. Maana watu ukisikia bilioni 95 ni tunafikiri ni pesa za kibongo. Bilioni 95 ni dola za Kimarekani. Marekani ametenga, bunge limeidhinisha bilioni 95, bilioni 61 kwenda Ukraine na bilioni 66 kwenda nchini Israel na bilioni zingine zimeenda ndani ya Taiwan. Mfadhili mkubwa wa majanga yote haya sio mwingine ni Marekani. Lengo lake ni nini? Lengo ni ili yeye kama Marekani aendelee kuitawala dunia. Maana ni kwamba kunapokuwa na vita, mara nyingi vita vina maslahi makubwa kwa Marekani. Kwa dunia inapokuwa inashindwa, dunia inapokuwa itawaliki, ndio sehemu pekee ya Marekani kupenyeza ama kuanzisha ajenda zake ili afanikishe malengo yake. Basi nisizungumze sana, nisije nikawakera watu. Ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya, mkulima mananasi. Tupo sisi kama hatupo, lakini tulikuwepo kutokako ni amani, amani kama mbinguni. Asanteni, asanteni sana Wakulungwa, asanteni sana ewana Zengo.
Sijasimamisha. Okay.
Ulipozi
Ah, sijapozi.
imejipozi yenyewe.
Inaendelea.
Ah.
Inaendelea.